Hapo hapo stop. Nimekwambiaje? Kwambiaje? Wewe hii nyumba kuifanya kama guest house leo mwisho. Hakuna usinikonyeze konyeze, usinikonyeze. Mwisho leo hapa, mwisho. Kwanza mvivu wa kulipa kodi. Pili, kila siku unafanya kazi kunibadilishia wanawake.
Mzee kausha basi. Mzee kausha bwana.
Nikaushe leo hapa, tukaushe leo, tunazimwagilia mpaka zinaloana. Hapa kuna kukausha. Ndio nimeshakwambia leo hapa stop. Hapo uingie. Maana leo unanijia mwembamba. Leo unanijia mnene maipsi ya kesho utanijia design gani? Mama, wewe unajua wewe wangapi? Jana hapa aliingia wa 29. Wewe leo wa 30.
Wewe usimsikilize mzee muongo bwana baby.
Kaya kasha kwa mtoto wewe. Unamuita baby kasha kwa mtoto. Huo ndio ukweli.
We koma, usinishike.
Bora.
Tumeishia hapo kwa leo.
Hapo hapo ishia mama. Salimie. Unajipya. Nakuuliza unajipya?
Sasa ndo nini wewe mzee?
Wewe umezidi.
Wewe umefaidika nini sasa yeye baada ya kuondoka umefaidika nini?
Mimi nimefaidika. Wewe kila siku unanibadilishia, mara unamleta mwembamba, unamleta mnene.
Wewe mzee nimegundua una tamaa. Wewe una tamaa.
Bora iwe hivyo tu.
Wewe una tamaa. Sasa raundi hii utanikoma.
Wewe unifanyi kitu.
Umeniharibia mipango yangu, raundi hii utanikoma.
Wewe unifanyi kitu. Tena nakupa nox unaama huko. Bwege.
Nani ame? Hapa nyumbani siami, utaona.
Wewe hapo. Kwa babako mzazi hapo. Unaenda mbele kama unarudi nyuma. Ovyo. Ondoka kweli mama. Ya. Ningempata mimi ningenikomoa. Ningenikomoa.